Samahani, samahani mume wangu.
Bila samahani. Kuna nini?
Kidogo hapa nimesahau kitu.
Kitu gani?
Mume wangu, stoko iliisha. Sasa ndo nilikuwa nataka unisaidie na pesa kidogo niende niongeze stoko.
Hakuna hata kidogo nyumbani.
Hakuna. Sukari imeisha, unga umeisha, kila kitu kimeisha. Sasa ndo nilikuwa naomba unisaidie na pesa kidogo nikaongeze vitu.
Mchele kilo 20. Ngano wewe watakupeleka kwenu vingine au chakula cha nyumbani?
Kwani mume wangu kama nanunua hizo vitu huwa napeleka kwetu ama napika hapa tunakula?
Sasa mchele kilo 20 kazi gani mwanangu? Kilo 2-3 tu zatosha gunia zima hili. Kuna hata kidogo nyumbani bwana.
Hakuna.
Ah, sawa, shika. Umesema hakuna hata ni angalau ngano hata nyumbani.
Hakuna mume wangu.
Haya.
Ah! Hizi shilingi 40.
Ni hizo. Bamye bambanya hizo tatosha tu.
Sasa nitanunua nini hizi shilingi 40?
Chumvi na sukari robo.
Halafu unga, mboga.
Mbeo unga cha mwanzo. Kanwe chumvi na sukari robo, kisha ujopite uende kule shambani. Ukachimbe mihogo, alafu unachuna na yale majani yake yale. Unakuja, unayaponda ponda, unayachemsha mpaka yanakuwa kama mavi ya punda. Utole kwa muhogo tu, mambo kuisha.
Mume wangu hizi pesa hazitoshi.
Sasa wataka kama ngapi wewe?
3,000 hivi ama 3,000, 4,000 ama hata 5,000 zinaweza tosha mume wangu.
Kwa hivyo 5 na 4 hizo ni 9. Alafu pale kuna umesema na 3 tena, nimesikia 3 kitaja 3. Ambao 9 na 3 ni 12 eh? Zitatosha hizo sio?
Inaweza tosha.
Haya, alete hizo. Ehe. Sasa hizi nenda kule kwa Mumeru kununua mogoka. Na wewe baki kujikuna upele ukisubiri pesa nyingi. Kwa heri.
Ah, mume wangu.
Habari ndio hiyo.
Ilianza lini hiyo tabia ya kula mogoka mwanzo? Ah. Haya.
Usitoshe.
Kama 3,000, 4,000 hivyo ama 5.
Tatosha hizo eh? Okay, 3,000. Ah, ni pesa, ni pesa.
Basi kama
Sasa hizi asete enda kule kwa Mumiru kununua mogoka. Halafu wewe baki kujikuna upele ukisubiri pesa nyingi. Kwa heri.
Mume wangu, mume wangu.
Ndio hivyo.